Mungu akupe jicho la kutazama watu kama sehemu ya kuwekeza. Mungu anatuletea, anatukutanisha na watu wa aina tofauti tofauti. Kila mtu anayeletwa kwenye maisha yako for the certain time, kuna kitu anakipanda ndani yako, na hicho kitu kinaweza kikakusaidia kesho kwenye maisha yako. Usidharau watu, usiwe mtu wa kuachana na watu vibaya. My friend, Mungu yupo ndani ya watu, na mtihani mkubwa tuliopewa duniani ni jinsi ya kukaa na watu kistaarabu na kuwaepuka mabaya yao, wasije ukatuambukiza hila na chuki zao. Kwa hiyo ni lazima unapoona mtu, ona kama kiwanja cha kuwekeza kitu, na hicho kiwanja kinaweza kikakulipa wewe. Naongea na watu hapa.
Amen.
Yaani sio kila mtu anayekuja kwako ana njaa au ana shida, no, au anatamani sijui ya kupata, no. Kila mtu anayekutanishwa na wewe na Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anataka kuchukue kwa yule mtu, hata kama umuelewi, hata kama aeleweki, kipo kitu cha kujifunza.